3-1. Unazungumziaje matokeo haya?
Ni aina ya matokeo ambayo kwanza kama taifa lazima uburudike, ufurahike, kwa sababu unapoiona Simba hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, afu Yanga upo zako ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwanza taifa kama taifa mpira unakuwa, zilianza timu 4 zikapungua, this time zimebaki timu 2. Unasubiri kuona nini kitatokea katika hatua ya makundi. Simba nawapongeza kwa sababu kuingia katika hatua ya makundi kwanza tunaongeza idadi ya alama kule CAF, ligi yetu inazidi kwenda kufika mbali. Kwa hiyo kwangu mimi nilikuja uwanjani nikiwa najua Simba jioni ya leo ataenda katika hatua ya makundi. Wamefanya hivyo mara kibao, walianza kwa Nkana, wakaja kwa Red Arrows, wamekuwa ni na mwendelezo wa kwenda katika hatua ya makundi. Kwa hiyo sidhani kama ni big surprise kuja katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Nadhani nilikuja kwanza kumuona Mabululu akifunga, baadaye kuja kuiona Simba ikienda katika hatua ya makundi na vitu vyote vimeenda safi.
Na Uhuru kafunga.
Pale nje leo nilikuwa nakwambia nataka nione tu Mabululu akifunga, mengine kama Simba watapata 5, 6, matatu, na kitu ambacho kimekuja kimetokea uwanjani. Simba ameshatangulia kwenye hatua ya makundi na sisi jana tulitangulia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Huu ndio tukisema mpira wa Tanzania umekuwa, ndio unaona hivyo umekuwa.
Simba hii unaiona wapi?
Simba hii lazima pia ueleze ukweli. Simba ya msimu jana ni tofauti na ya msimu huu. Simba ya msimu jana mpira ulikuwa ukifika kwa Kanuti au leo unaenda wapi? Lakini Simba ya msimu huu mpira ukifika kwa Mavambo, Debora Fernandez, unaona kabisa kuna transitional pass, Simba anatafuta goli. Kwa hiyo wameimprove. Je, standards watafika za Young Africans? Nikikwambia share ile ya Yanga ya jana dakika zote 90 Khalid Aucho alikuwa hayupo. Nikikwambia ile Yanga ya jana kina Azizi wameingia dakika za jioni, kina Duke Abuya, na bado wameweza kufunga wengine mawili, wengine wamefunga moja. Nadhani Simba imeimarika, lakini je, watafika kwenye standards za Yanga? Hilo ndo swala la baki hapo kuwa kubwa.
Mashabiki wengi wa Simba wanasema kwamba timu mliocheza nayo ni dhaifu na ndio maana mliperform kwa kiasi kile pale. Unaongeleaje kauli hii?
Hawezi ukasema timu tuliocheza nao ni dhaifu. Wale CBE ni mabingwa wa Ethiopia, wamepata uwakilishi kuja kucheza na Young Africans. Simba tunavyoongea sio bingwa. CBE anaweza kusema mimi ni bingwa kwenye ligi yangu. Simba haizi akasema hivyo. Sasa unasemaje watu ni wachovu? Yaani kwenye mashindano ambayo yamekutanisha timu karibu 12, 13, mtu ameweza kumaliza wa kwanza na kuchukua taji. Unasema ni mbovu. Ni mbaazi kukosa maua usingizia jua. Ukisema CBE ni wabovu, jiulize wewe ulikuwepo wapi usicheze mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kama mechi kama ya jana. Unajua jana kuna muda Mpenja alikuwa anatangaza anasema Yanga wanacheza mashindano dume kweli kweli, mashindano dume ya Afrika. Sasa anajiuliza mashindano jike na ambayo sio dume Afrika ni yapi? Kwa hiyo kwangu mimi ukisema CBE ni wachovu na kushangaa, kwa sababu huyu mpinzani ambaye unasema Simba umecheza naye umemfunga 3-1, wewe Simba unaweza ukacheza na Young Africans na ukafungwa magoli yaliyofungwa CBE. Sasa unasema vipi CBE ni mbovu? Nadhani tu ni kushindwa kuheshimu mpira, kwa sababu kama waliweza kutukazia kwao tukapata goli moja wakasema Yanga sijui hamna labda kiwango kimeshuka. Wanapokuja kufungwa sita ndio unasema CBE ni wachovu, wakati kwenye mchezo wa kwanza ulisema Yanga kiwango kimeshuka. Nadhani ni kukosea mpira heshima na kutafuta tu sababu za kujifichia. Kama unadhani CBE ni wabovu, leta timu yako kiwanjani.
Rasiboni, mgeni rasmi umemuona leo?
Ya mgeni rasmi nimemuona ukiwa na maana nani Kagoma? Sasa blaza, nimetoka kukwambia Khalid Aucho ambaye mnaamini nyie ndio moyo wa Yanga, asipokuwepo Yanga wana struggle. Jana alikuwa hayupo dakika zote 90, Yanga tukashinda 6. Sasa hayo mawazo ya kuanza kumfikiria Yusuf Kagoma yanatoka wapi? Yaani yanatoka wapi? Kama Kagoma kuja Yanga labda aje kuja kuwa mshabiki, na sisi tunapambana na yale makaratasi, haki tu itendeke. Sidhani kama kocha Miguel Gamondi ana uhitaji sasa hizi wa Yusuf Kagoma kwenye kikosi chake. Sidhani hata kama Engineer Hersi anaweza kukubali sasa hizi, kwa mfano tumeshinda ile kesi, Kagoma wa kwetu aje kwenye ile timu. Kinachoendelea sasa hizi ni Yanga tu kutaka kupata haki yao au ni haki ya Kagoma ipatikane, ndio maana kesi iko pale kamati ya maadili TFF. Tunampambania kwa sababu siku zote blaza, hata kwa mfano hii maiki yako ukimpa mtu ukiikuta haipo, hata kama nyumbani unazo 7, hawezi tu kaachia jambo likawa hivi hivi. Ndio maana tunampambania Kagoma. Lakini kusema uhitaji wa Kagoma kwenye kikosi cha Yanga tunajidanganya. Kuna mtu kama Duke Abuya anacheza substitution, kuna mtu kama Mudathiri anafunga, lakini uhakika wa namba mpaka saizi hana. Unamfikiria vipi Kagoma? Nadhani ukiwa na timu yako ambayo inalega lega lazima umuone Kagoma ni kama vinga mtupu.
Mpanzu kaonekana leo za ndani kala mitatu kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Anaenda kuongeza nini?
Mpanzu mchezaji mzuri, je, anakuja kucheza timu gani kwenye ligi gani? Wakati Joseph nani yule Mutale anakuja akaambiwa ni SGR, ukiangalia namba za Mutale ligi kuu ya Zambia, ukaangalia na namba za Mpanzu DRC, Ni mbingu na ardhi. Sasa leo hii unashangilia vipi usajili wa Mpanzu wakati kwenye timu yako kuna Mutale? Je, atakuja kukliki kwenye timu yako? Washakuja watu wengi Simba wameshindwa kukliki. Nadhani sasa hizi akili zao zingeswitch labda kwa Ateba, kwa kina Balua wanafunga, kwa mshambuliaji wao yule Mukwala at least kidogo kuna kitu anaonyesha. Sasa Mukwala hajakliki, Ateba hajakliki, ushaanza kumfikiria Mpanzu, ujue basi bado una uwalakini kwenye mastrika wako. Mpanzu ni mchezaji wa daraja la katikati. Sisemi ni mbovu wala sisemi ni mzuri, ila anakuja kwenye timu gani? Kwa timu kama Simba anaweza akawa ni mchezaji mzuri, lakini kwa Yanga atakuja kucheza kwa nani?
Kwa Yanga hana nafasi,
Mfano tu mzuri, wakati Fabrice Luamba Ngoma anakuja mpaka wakasema wametuibia airport. Ngoma sasa hizi anawekwa benchi na Kagoma. Unakuwa na mchezaji kwenye timu yako, timu ina nani na ina operate vipi? Hilo ndo swala la baki. Na mimi sitaki kuamini kama Mpanzu atakuja kuchukua namba ya mtu kwenye kikosi cha Simba. Kwa aina ya Ateba anavyocheza vile, analitaka goli dakika zote 90. Kwa aina ambayo Balua anacheza tu dakika chache anafunga. Wachezaji wanavyopambana ile, Kibu mwenyewe afungi sana, lakini unaona week out week in anapangwa na mwalimu kwenye kikosi kwa sababu anakupa kitu kikubwa. Kwa kwangu mimi kama Mpanzu atakuja kwenye kikosi cha Simba, kama atapambana kupata namba sawa, lakini kwangu mimi Ateba ni mchezaji mzuri kuliko Mpanzu kwa sababu namba za Ateba ukiangalia draft ya Ateba timu alizopita ni tofauti na Mpanzu. Mpanzu mmemwona ligi kuu ya Kongo. Mchana naambiwa pale Yanga tulikuwa tunamtaka. Yanga lini tumemtaka Mpanzu? Yaani kuna mwandishi mpaka anataka kugombana naye. Yanga tumemtaka Mpanzu lini? Yanga tunajulikana kabisa tulimtaka Kizubi, ofa ikaja kubwa kwa Kizubi kwenda nje na akaenda nje mambo yakashindikana. Sasa hizi unamuona anacheza pale TP Englebert Mazembe. Ndio mchezaji wa Kongo ambaye Yanga tulimuhitaji tukamkosa, na tulimkosa kwa sababu zinazojulikana. Sasa ukisema Elia Mpanzu unamhitaji aje acheze kwa nani? Kwa Dube?
hana namba pale.
Kwa Dube? Kwa Mzize? Mzize mwenyewe unaona Wydad kila siku anapiga hodi pale, tunamwambia aondoki. Ongezeni mpunga, amuongezi mpunga, mambo yaende. Kwa kwangu mimi huyo Elia Mpanzu kama atakuja atatu prove wrong sawa, lakini ni mchezaji wa kawaida ambaye anazidiwa hata namba tu na Mutale, ambaye tunaamini Mutale ni mchezaji ambaye alipewa promo kubwa, lakini kiwanjani anaonyesha mambo machache. Yaani kuna SGR kweli unaziona uwanjani, lakini sio Mutale. Yule Shedrack Boka ukimuona ukimuita SGR, unamuita kabisa SGR, unaona kuna mambo anafanya. Mutale nadhani tu ni mwalimu anamvumilia, labda bado ana imani naye. Lakini mchezaji ambaye mimi naamini ukimchukua Chasambi ukamweka na Mutale, Chasambi anakupa kitu kikubwa kuliko Mutale.
Kwa hiyo Mutale haja deserve kucheza Simba,
Ndo naongelea zile sajili za fungu la nyanya. Unajua utofauti wa Simba na Yanga, at least msimu huu Simba wameonyesha. Simba wanaendaga sokoni kuchukua wachezaji 20 au 10 wa kimataifa, wanakuja kupata namba wawili. At least msimu huu unaona kabisa Debora Fernandes Mavambo ameipata namba, unaona pale nyuma Hamza ameipata namba. Sasa lakini wale kina Okejepha, sijui kina yule Karabusho Mwa, tokea ametoka Hamza tu kwenye mechi hii, ni kama matumaini ya watu wa Simba kuamini kwamba Al Ahli Tripoli hawatapata bao yanaondoka. Na wewe ulikuwa unamuona kila akipata mpira kaubutua umetoka nje, tofauti na Hamza.
hawamwamini
Hamza anatuliza mali, anapeleka mali mbele. Chamalono unaona anatuliza mali, mali inapelekwa mbele. Lakini yule Karabusho Mwa ni usajili ambao mwingine wamekwama. Yule Okejepha anaishia kwenda kupasha. Yule Valentine nani yule nani anaitwa Noma. Sasa unaenda kumsajili mchezaji wa kimataifa, Zimbwe anakupa kitu mara 20 kuliko ulichoenda kukifuata. Kwa hiyo ndo aina ya kundi ambalo naliita fungu la 10. Unaenda kuchukua 10, wanakuja kukliki watatu. Lakini angalia Young Africans, Shedrack Boka ameingia, Prince Dube amekuwa mwiba. Watu hapa katikati pia uliona matusi kwa Aziz Ki. Azizi ameshuka kiwango. Tuna wachambuzi wa hovyo kwanza. Yaani Azizi asipofunga wala kuasisti wanasema ameshuka kiwango. Azizi jana anafunga hata ashangilii. Leo unaona kuna mchezaji amefunga goli la offside lakini ametoka kama amefunga goli World Cup. Amevua mpaka jezi goli la offside. Azizi anafunga magoli ya namna ile CAF Champions League na ashangilii. Na kwa hesabu za amna amna, goli moja la klabu bingwa ni sawa sana kuingia hatua ya makundi kombe la shirikisho.
Kiaje hapo la Simon.
Yaani goli moja klabu bingwa ni sawa sawa kuipeleka timu yako hatua ya makundi kombe la shirikisho, au goli la offside klabu bingwa ni sawa sawa na magoli mawili shirikisho.
Leo tuje kwenye mchezo leo, tumalize na hili. Nani aliokuvutia sana leo kwenye mchezo?
Mchezo wa leo mimi nimemfuata Mabulula na amefunga. Kwa upande wa Simba mimi nadhani nani yule amefunga goli la mwisho Chasambi. Nani? Balua. Balua unajua mchezaji mzuri eh? Balua kwanza umri wake, aina ya mchezaji wa Kitanzania kufunga mashindano ya CAF sio jambo dogo. Ateba siwezi nikasema ni goli zuri kwa sababu amepewa kwanza pasi na mchezaji beki wa Tripoli. Goli la kwanza la Kibu pia ni goli ambalo uelewele. Ndio maana mimi nimesema kipindi cha kwanza man of the match alikuwa ball boy. Yaani kwa ambao tulikuwa ule upande wa lile goli, tunajua man of the match alikuwa ball boy. Kuna nyakati alikuwa anachukua maji anayarudisha, video zipo. Kuna nyakati alikuwa anapeleka vikaratasi kwenye mpira. Kwa kwangu mimi goli zuri amefunga huyo Balua kwa sababu ni goli ambalo Tripoli walikuwa na set mipango kusawazisha, lakini wakajikuta wanafungwa goli la tatu.
Okay, shukrani.
Shukrani sana.